Final jana baada ya kukuletea upande wa Zari the Boss Lady akizungumzia Saidi Malika aliyemwalika Zari the Boss Lady kwenye full white party leo bana, kaamua sasa yule bidada aliyekuwa amemwalika Zari the Boss Lady kule London nchini Uingereza kuweka wazi sababu ambazo zilipelekea pia Zari kushindwa kufanya naye kazi. Moja kati ya hiyo sababu anaiweka wazi, anadai pia ni ulevi wa Zari the Boss Lady. Kwa bahati nzuri pia leo Mr. Zungumza sana, niko na voice yake hapa kwa sababu ameweza kuliweka wazi hili hapa kupitia Instagram account ya Mbea wa Taifa. Pia hii ni voice ya mrembo bana aliyemwalika Zari the Boss Lady. So unaweza kumsikiliza pia kwa faida yako.
Wewe unachukua hela za watu afu utokee. Unachukua hela za watu afu utokee. Huyo Luis Munana ametumwa na Zari. Luis Munana analamba miguu ya Zari. Luis Munana anajipendekeza kwa sababu anataka fame kwa sababu ya ile season 2. Luis Munana mimi nimemlipa. Kwa nini nimlipe Luis afu nisimlipe Zari? Luis anajifanya sijui promoter wa sijui nini. Luis amekuja, mimi ndo nimempa ndege, sio ndege, nimempa transport ya kutoka London asubuhi kurudi alikotoka, na nimemlipa. Sasa kwa nini nimemlipa? Kwa hiyo wasijifanye sijui nini, yani they shouldn't even talk shit. They shouldn't talk shit. Yani ni waongo. Zari kwanza ni muongo, Zari ni mpumbavu, ni muongo. Alikuja amelewa vibaya vibaya vibaya, amelewa. Bwana wake amemshika yeye, kajifunika gubigubi. Niko chumbani namuona kajifunika gubigubi, bwanake anamwambia Zari let's go, Zari let's go. Kalewa tu, Lady Naa, Lady Naa, me I'm going to sleep. Unajua anavyokuwaga na ile bwanake kambeba hivi kitandani wanataka kama kuangushana hivi, anamwambia let's go. Pesa nilizompa akampa bwana wake ahesabu. Wewe unampa bwana wako ahesabu na wakati hata hajawahi kushika pound. Baadaye anajifanya eti oh, I want to do makeup. Unataka kufanya makeup saa 8:30 unataka kufanya makeup. Let me do makeup. Mara oh, nguo yangu nyeupe nimeacha kwenye gari. Unaacha nguo yako kwenye gari na wakati unaachaje nguo kwenye gari mpaka saa 8? Yani mtu gani ana akili hiyo? Yani hamna mtu eti nimeacha nguo kwenye gari, I want someone to bring my dress from the car. Huo ni uongo. Kwa nini kama kweli anasema mimi nina tatizo, kwa nini kaenda kuperform London kama sijamlipa? Why did she perform in London? Alafu sasa ngoja nikwambie, jana kaenda klabu bure, klabu moja inaitwa Pier 1, kaenda bure, hajaitwa na mtu, hajafanya nini, kaenda. Sasa mbona kaenda Pier 1 bure? Alilipwa na nani? Kama ameshindwa kwenda kwenye klabu ya kwangu ya White Party eti hajalipwa, mbona jana ameenda klabu ya nani ya Pier 1 bila kulipwa? Ni mpumbavu, alitaka tu kunifanyia ushenzi na ni mshenzi. Mtu yoyote anayemtetea, mimi nilikuwa namtetea Zari, mimi I should be the example. Mimi nilikuwa namtetea Zari sana, Zari sana, lakini kwa mtu ambaye anajifanya kumtetea Zari kitakuja kumkuta kitu.
Bana, kwenye maisha unaambiwa usiombe ukawa wa mfano, yani usiombe Mungu akakufanya wewe sasa kuwa wa mfano.
Huyo Juma, huyo Juma.
Nimezungumza hivi kutokana na kauli ambayo ameitoa Lady Naa kutokana na kile ambacho kimetokea huko nchini Uingereza. Nimejitahidi kidogo kukupa hiyo voice ili kukupunguzia at least maswali ambayo upo nayo kichwani juu ya hiki ambacho kinaendelea. So hivyo ndivyo alivyoweza kuelezea. Nilikusogezea pia kile ambacho alikijibu Zari the Boss Lady kuhusiana na hizi mambo, kuhusiana na yeye kulipwa na nini na vitu vingine vingi sana. Lakini leo hiyo ni saidi ya mtu ambaye amemwalika Zari bana. Japo Zari jana pia aliweza kujielezea mambo mengi sana kuhusiana na yeye pia kuwepo London na vitu vingine vingi sana. Lakini kwa sababu umemsikiliza Lady Naa na kile ambacho kilitokea huko, mimi nafikiri saidi ni yako, wewe ndio utachagua ni ipi sehemu sahihi na ni upande upi ambao unachagua wewe kubakia kwa sasa hivi juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye hili sakata, kwa sababu tangu jana juzi hapa vitu bado havijapoa kabisa bana. Nitafurahi kwa kile ambacho utaniandikia sasa hivi hapa kupitia Hot Chamber ili tuweze kwenda sawa bana. Mambo ni mazito mazito kweli. Karibu sana mwana Hot Chamber kutoka popote ambapo unaitazama. Mimi naitwa Samba na niko hapa pia kujuza. And of course hii story bado ni ndefu sana. Lakini ninayo story nyingine pia juu ya Rayvanny na Gigy Money ambao bado tuliambiwa walibakia huko nchini Marekani Uingereza kwa kushindwa kudondoka Bongo kutokana na kutelekezwa na Kina Zari the Boss Lady wenyewe bana, au vipi? Hapa ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba.